Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Naam, tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen siku ya Alhamisi alitoa amri kwa polisi kuwapiga risasi yeyote atakayethubutu kuvamia kituo cha polisi, amri ambayo inaendelea kukashifiwa vikali. Japo amejieleza na hata kufafanua matamshi yake, semi zake zimejitokeza kuibua sintofahamu baina ya maafisa wa polisi ambao baadhi yao wamejitokeza waziwazi kumkosoa Murkomen. Kama anavyoarifu Jeff Kirui, baadhi ya polisi wanahisi kwamba serikali kando na kuwagonganisha na raia, watawaacha peke yao wakigharamikia vitendo vyao.
Tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Wakati Waziri Onesimus Kipchumba Murkomen alipotoa amri hii baada ya vituo kadhaa vya polisi kuvamiwa wakati wa maandamano ya Jumatano wiki jana, ilikuwa dhahiri wengi walitilia doa matamshi yake.
Kama mtu mwenye anatupiwa mawe polisi anataka kuua polisi, ati atakuja kupembelezwa? Mnafikiria bunduki ni mandazi?
Na sasa matamshi hayo yameibua mkwaruzano na sintofahamu ndani ya idara ya polisi, ambao baadhi yao kinyume cha kanuni na itikadi za utawala wa polisi wamejitokeza kumkosoa Waziri Murkomen.
Kipchumba, you're my CS. How many can we kill if they touch down a police station or any government institution? How many?
Duru zinaarifu kuwa baadhi ya wakuu wa polisi wanahoji kuwa amri ya Murkomen huenda ikasambaratisha zaidi uhusiano kati ya polisi na raia, ambao wengi tayari wameonekana kulenga polisi na kuwaorodhesha kuwa adui. Kwenye maandamano ya wiki jana, zaidi ya polisi 300 waliripotiwa kujeruhiwa, ikibainika wazi kuwa baadhi ya waandamanaji walikuwa wanawalenga ili kuwadhuru.
The environment is already tensed. Tensions all over. Even the families that we are coming from, when they look at us, they see the enemy, not a friend.
Minong'ono baina ya polisi kuhusu amri ya Waziri Murkomen inadaiwa kuarifu hatua ya Rais William Ruto kuitisha kikao katika ikulu ya Nairobi na wakuu wa idara za usalama, ambako Rais Ruto alitumia fursa kuhakikishia kuwa serikali inawaunga mkono na itawatetea.
As a nation, it is my responsibility as president to make sure that you are safe, your families are safe, so that you can secure and make our country safe.
Ilivyo sasa, Murkomen amepigwa kurunzi kufuatia amri hiyo, wengi wakihoji kuwa huenda ikatumika visivyo na polisi na kusababisha mauaji ya kiholela.
If they approach a station and we kill them, tomorrow who will be in court? This is a question I want you police officers to ask yourselves. Who will be in that court standing there to answer murder charges? Mr. Kipchumba will be in his well-guarded residence.
Jeff Kirui, KTN.
Naam, kwingineko ni kwamba